Umewahi kuona nchi yenye mtu anaenda term moja? Hakuna hiyo. Wataruka juu chini. Lakini
Kalia hiyo kiti vizuri. Second term utaingia. Watu waache kiburi. Wewe ni rais wa Kenya uliyechaguliwa kamili, na hakuna rais nusu nusu. Kalia hiyo kiti vizuri. Second term utaingia. Second term utaingia rais kama stima. Na wakicheza rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo, sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunasambia wewe rais, endelea kidogo. Kwani iko nini? Mungu awabariki.
Unajua rais, pia umenikosea kidogo. Ile siku nyingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba Sudi. Kumbe ikakuwa Kipchumba Murkomen. Tena juzi nimesikia tena, nilikuwa nategea ukasema tena Kipchumba Murkomen. Sasa wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna nchi inaongozwa na upuzi. Lazima nchi yote inaongozwa na katiba na heshima. Si ni kweli? Yeah. Na mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo. Oh my, kuona nchi yenye mtu anaenda term moja. Hakuna hiyo. Wataruka juu chini. Lakini mambo itakuwa sawa. Ya mwisho kabisa, rais, umebakisha mwaka 8, ufunge virago uende nyumbani, mwingine atuongoze. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki sana.